Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ujumbe wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU wasema kuwa wanawake Somalia wamejizatiti kusongesha amani, wataka hatua zaidi. Hukumu ya mahakama ya rufaa Tanzania kuhusu sheria ya ndoa ni ushindi kwa watoto wa kike Tanzania, asema Rebecca Gyumi kutoka Msichana Initiative. Na mashinani leo tunasikiliza jinsi gani kwa mara ya kwanza wanawake wajawazito katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamepona Ebola. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatano Oktoba 23 mwaka 2019. Karibu twende sote. Ukiwa ziarani kwenye mji mkuu wa Somalia Mogadishu hii leo, ujumbe wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU umekaribisha mafanikio yaliyopatikana kwenye taifa hilo la pembe ya Afrika katika ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya amani, usalama na maendeleo, huku ukitoa wito wa kutaka mafanikio zaidi. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kiongozi wa ujumbe huo ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed. Amesema kuwa baada ya miongo kadhaa ya mizozo katikati ya mzozo unaoendelea nchini Somalia, taifa hilo limepata maendeleo makubwa katika mwelekeo wa amani na utulivu. Bi Mohamed amesema wakati wa ziara yao fupi nchini humo wamesikia kutoka kwa viongozi wa serikali na wale wa mashirika ya kiraia jinsi ambavyo ushiriki wa wanawake wa taifa hilo katika harakati za amani umesaidia taifa hilo kuelekea katika mustakabali jumuishi na wenye amani. Huu ni mustakabali unaofaa wananchi wa Somalia na ambao Umoja wa Mataifa na AU waunga mkono kwa dhati, amesema naibu katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, amesema bado kuna mengi ya kufanya, hususan katika kufikia usawa wa kijinsia, ikiwemo wanawake kushiriki kwa ukamilifu kwenye suala la mtu mmoja kura moja wakati wa uchaguzi mkuu wa serikali kuu utakaofanyika mwakani. Amesema tunakaribisha mafanikio ya hivi karibuni, hususan kwenye maeneo ya haki za binadamu, masuala ya uraia na ushiriki wa siasa, upataji wa haki na huduma za msingi. Wakati wa ziara hiyo, Bi Mohamed aliungana na mjumbe maalum wa AU katika masuala ya wanawake, amani na usalama, Bi Bineta Diop, na mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa pembe ya Afrika, Parfait Onanga Nyanga. Lengo la ziara hiyo ya siku moja ilikuwa ni kuelezea azma ya Umoja wa Mataifa na AU katika kusaidia watu wa Somalia kwenye kusaka kwao amani, utulivu na kufanikisha uchaguzi huru, haki na wahalali. Ujumbe huo wa AU na Umoja wa Mataifa ulikuwa na kikao na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Somalia, Bi Halima Ismail Ibrahim, pamoja na kundi la viongozi wanawake kutoka mashirika ya kiraia, ambapo walijadili kwa kina swala la mtu mmoja kura moja na jinsi ya kukabiliana na misimamo mikali. Fursa ya kusikiliza sauti tofauti kuhusu nafasi ya wanawake wa Somalia wenye dhima tofauti kwenye jamii zao kumeonyesha ni jinsi gani walivyohamasika na wanavyoshiriki na wanavyojizatiti kuhakikisha kuwa dhima hiyo ya wanawake na usawa wa kijinsia vinajumuishwa katika maeneo yote ya kijamii, amesema Bi Mohamed.
Mahakama ya rufaa nchini Tanzania leo imekazia hukumu ya mahakama kuu nchini humo ya kwamba vifungu vya sheria ya ndoa ya nchi hiyo vinapingana na katiba kwa kuweka umri tofauti wa kuoa au kuolewa kati ya mtoto wa kike na wa kiume, na hivyo kuitaka serikali kuibadili sheria hiyo ambayo ni baguzi kwa watoto wa kike ndani ya mwaka mmoja. Rebecca Gyumi, mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative na mshindi wa tuzo ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, amekuwa mstari wa mbele kupigania mabadiliko hayo wa kusimamia mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto unaosisitiza kuwa mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18 ni mtoto, hivyo hawezi kuolewa. Akizungumza na idhaa hii punde baada ya kutoka mahakamani, amesema huu ni ushindi mkubwa.
Kwa kweli nafikiri leo ni moja ya maamuzi muhimu sana katika historia ya ukombozi wa mwanamke na msichana katika nchi yetu, kwa sababu tunajua ambavyo sheria hii ilikuwa inawakandamiza wasichana hasa ambao wako nje ya shule na kuwanyima fursa za kujiendeleza, lakini vile vile kuweza kutoa mwanya kwa wasichana wengi kuozwa katika umri mdogo. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kwa kweli, na sio tu kwa wasichana wa sasa hivi, hata wasichana wa vizazi vijavyo, kwa sababu naamini watayakuta Maamuzi haya na zaidi watakuta sheria ambayo imebadilishwa.
Na je, safari ya kufikia hukumu hii ilikuwaje?
Mwaka 2016 Januari, tulipeleka shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania tukichallenge vifungu viwili vya sheria ya ndoa, kifungu namba 13 na 17 ambavyo vilikuwa vinaruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Na kupitia shauri hilo mwaka huo mwezi Julai, Mahakama Kuu ilitoa hukumu ambayo ilibatilisha vifungu hivi kwa kusema umri wa chini utakuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na wa kiume. Mwaka 2017 Mahakama ya Rufaa ilipata shauri kutoka kwa serikali ambao walikata rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu. Na mwaka huu mwezi wa 7 tuliweza kuitwa katika Mahakama ya Rufani ya Tanzania na kusikilizwa kwa mara ya kwanza, na leo tarehe 23 mwezi wa 10 tumeweza kuitwa katika Mahakama ya Rufani ambapo majaji wameweza kutupa au kutusomea hukumu ya shauri ambalo lilifunguliwa na serikali. Na hukumu hii imekubaliana na hukumu ambayo ilitolewa katika Mahakama Kuu kwa kusema kwamba shauri ambalo lilifunguliwa na serikali kupinga hukumu ya Mahakama Kuu halikuwa sahihi, na hivyo kuwapa ushindi kwa mara nyingine tena wasichana wa Tanzania.
Na punde ni mashinani. Leo tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikiliza jinsi kwa mara ya kwanza wanawake wajawazito wanapona Ebola.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na taarifa zetu. Mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Balozi Kelly Craft amezuru mji wa Malakal nchini Sudan Kusini ambako amekutana na wanawake kutoka katika maeneo ya ulinzi wa raia na pia akatembelea kituo cha kuzalisha maji cha shirika la World Vision ambacho kinasaidia kupunguza uhaba wa maji safi na ya kunywa. Taarifa kamili na Jason Nyakundi.
Miaka 5 iliyopita mji wa Malakal ulisambaratishwa na vurugu kati ya vikosi vya serikali na vile vya upinzani, ambapo watu wengi walichinjwa mitaani na kulazimishwa kujikimbia makazi yao na kutafuta uhifadhi katika kambi ya mpango wa Umoja Mataifa nchini Sudan Kusini, UNMISS. Hivi leo mji umejawa na shughuli, ingawa watu 32,000 waliotawanywa bado wanaishi katika maeneo ya ulinzi wa raia. Hivi sasa wanatembea kwa uhuru kati ya kambi na mji, na usalama unaboreshwa kutokana na makubaliano ya amani ya kusitisha mapigano. Ziara ya Balozi Craft inafuatia mlolongo wa mikutano ya ngazi ya juu kati ya wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na viongozi wa kisiasa wa Sudan, akiwemo Rais Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Dr. Riek Machar. Balozi Craft anasema
Everybody here has hope and they're
Kila mtu hapa ana matumaini na hawaombi mengi isipokuwa usalama kwa familia zao, kuweza kuzihudumia familia zao, na wana imani hiyo. Nataka pia kuzungumzia kuhusu Umoja wa Mataifa na ilivyo muhimu kwamba wamekuwa hapa. Ni msaada kwa watu wengi hapa, na nadhani ni muhimu zaidi kwamba serikali ione hivyo na ichukue jukumu pia na kufanya mabadiliko yasiyo na vizingiti.
also and make a very smooth transition.
Wakati wa ziara yake hiyo, akiwa na wajumbe wenzake wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ameshiriki doria katika mto Nile akiwa na kikosi cha UNMISS, na wote kwa pamoja wakaahidi kuiunga mkono Sudan Kusini katika mchakato wa amani.
Na sasa ni mashinani, nampisha Rachel, mwanamke mjamzito ambaye amepona Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Mie peke nikejiletaka bananitunja. Ule mtoto wangu senye alifaa kuku 3 jours anakufa. Alikuwa kisha kufa mie bananitunja. Kubahati Mungu anasaidia mie ninapona. Wanamke ya mimba basikuwe na hoga, kila kitu tu ni Mungu, wanaomba Mungu kisha wanakia kudawa. Mie kumie kungambo wangu kabisa mutu tu. Ukasikia tu mwili mubaya unakuya wanakutunja juu watu biko napona.
Shukran sana Rachel kwa taarifa hizo muhimu, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw Kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwaheri kutoka New York.